Kamati ya Leba katika Bunge la Kitaifa inawataka wazazi kubadili mtazamo wao kuhusu mafunzo ya taasisi za kiufundi. Wanachama wa kamati wanaozuru Mombasa wamesema wengi hawathamini ni radhi elimu zinazopatikana kwenye vyuo hivyo. Francis Mtalaki ana mengi kutoka Mombasa.
Kila mmoja kwa umakini na cherehani chake. Wanafunzi wanaojifunza ushonaji nguo ni mojawapo ya taaluma za kiufundi ambazo taasisi kama halmashauri ya viwanda mjini Mombasa NITA zinalenga kutoa mafunzo ili vijana hawa waweze kujiajiri.
What is trade testing? Do we need to synchronize their grading and the National Examination Council? How beneficial is it to the labor industry? Are we prepared for a foreign market?
Now we are largely going to train them for the small market, local personal markets, because otherwise you know that we are doing very poorly in the industries. The industries that would train them and second them, most of them are folding up. I wish something could be done to sustain and even diversify industrialization.
Wazazi na wafadhili wametakiwa kuwapa motisha wanafunzi kuwa taasisi za kiufundi pia ni ufunguo wa maisha, hasa kwa wale ambao wanapania kujiajiri na kupunguza asilimia ya vijana wasiokuwa na ajira nchini, pamoja na kuwa mtaala mpya unalenga kuwa na wabunifu wengi.
You overstretch your kid through a formal education when you have a kid who is talented in doing things practically. So by encouraging practical skills, I think every Kenyan in this industry will have an opportunity to be recognized and be given opportunity to compete favorably.
But in Kenya, our companies don't take that responsibility. We have to push them to do that. I think we need policy intervention in that area so that they do train on their own without us forcing them.
Changamoto kubwa ni kukosekana kwa sera inayolenga kutoa mwelekeo hasa wanapohitimu wanafunzi hawa. Bunge kupitia kamati hii wakitwikwa jukumu la kuhakikisha kuwa sheria imeundwa ili kuhakikisha kuwa wanaopata masomo ya kiufundi wamehitimu kikamilifu na kuweza hata kuajiriwa na kampuni zinazotoa huduma hizi kando na kujiajiri wao wenyewe. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.